Madhabahuni kama hapo. Nikakuta nimetumiwa mwewe ananilenga, anakuja kama kule. Amelenga madhabahuni, anakuja tu waa. Anakuja kasi. Yesu akaniambia huyo sio mwewe, hilo ni kombola. Liko waa. Na mimi nikasimama nikasema kwa jina la Yesu, Yesu niliye naye ni hatari. Ninakunasa kombola, dondoka hapa machoni kwa mchana kwa ikaja ile mwewe wa ikanilenga, inafika usawa likadondoka kama hapo pa. Watu wanaangalia hivi, sio mwewe, ni pembe limefungwa ushanga, linapumua kama mtu namna hii, linavuja na mafuta kabisa, limedondoka kama hapo. Nikasema pumbafu kabisa nyinyi, mnafikiri mimi ni wa kuchezewa? Niwekeni kwenye rambo hilo lipembe langu, nitafanya nalo kazi huko nyumbani. Wakaniwekea kwenye rambo, nikaondoka nalo. Baadaye nikasema, mchungaji, lete mafuta ya taa, natangaza vifo vya wachawi hapo. Nikapika kisawasa, watu wakaokoka. Tulianzisha kanisa pale likawa dogo, na ninalala kwa kiongozi wa dini, wakaogopa. Namaliza mkutano Jumapili, nikasema jamani, nimesema muje muniroge, hamjaja pale, nalala kwa mzee wa kanisa. Nikasema sasa kesho ninarudi, naombeni niwafundishe namna ya kuniroga, mimi sijui kuogelea. Kwa hiyo njooni bado, wakati tunavuka na boti, zimeni boti lile, zamisheni, mtakuwa mmeniweza, nawafundisha jinsi ya kuniroga. Unapenda nisema. Tukawa tunaondoka Jumatatu, tuko kwenye boti na ziwa Tanganyika ni refu kuliko yote. Tumefika katikati kweli, kaboti kakazima ngaa. Kanaanza kanapulizwa na mawimbi, kanapulizwa watu. Hey, wewe mchungaji Mwahangila, uliwaambia wewe mwenyewe jana. Uliwaambia wewe mwenyewe jana. Bwana sisi hatuna hatia yote, wewe mwenyewe ulitangaza. Nikasema aha. Nikasimama, Yesu akasema hawa ndio walikuwa wagumu kuokoka, nataka waokoke kwa viboko. Niliposimama nikasema sasa, kabla sijaombea boti, nataka niombe na wote wanaotaka kuokoka. Mkigoma kuokoka siombei boti, tunazama wote. Wakasema sisi tunaomba boti liwake, tuko tayari kuokoka. Nikasema tangulieni kwanza kuokoka, ndio boti liko tubaba. Watu Mwahangila. Nikasema wanaotaka kuokoka mikono juu, boti lote mikono juu. Na nikasema leo mtakula jeuri yenu, mlibisha pale uwanjani, hapa mnaokoka kwa viboko sasa. Nyosha mikono juu, shut up nye. Ala. Nikasema sema Bwana Yesu. Yakasema Bwana Yesu. Bwana Yesu tunaomba tunaokoka. Bwana Yesu tunaomba tunaokoka. Endapo boti ikazama utuchukue roho zetu taratibu tuje kwa kala. Hapo Mwahangila, hapo badilisha maombi. Sisi tunataka hapa boti lipone tuvuke, tuende wapi tena? Tujikasema okay, sawa, nabadilisha maombi. Sawa. Tunaomba Bwana Yesu tunaokoka ila uwashe boti letu. Tunaomba Bwana Yesu tunaokoka ila uwashe boti letu. Katika jina la Yesu, amen. Amen. Haya, wewe dereva washa kajenereta kako kwenye boti. Akawasha kabuti, kakawaka. Nikasema ole wako murudi nyuma. Kwa sababu boti wote utatukuta Mwahangila, utatukuta tunaendelea. Unapenda ni sana. Mwambie jirani yako pokea ubabe wa kilokole. Mwambie adui yako afe badala yako. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Nikaomba pale Tanga, ikawaka radi namba 2. Kule wanapiga ngoma kututu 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 kututu. Ilipo